Nimeambiwa pia mumelete mbuzi. Basi hiyo maneno ndio hiyo. Naona mnashika maneno. Kama muko na pesa nitapokea. Ruto was asking his people, hii Wamunyoro nasikia watu wamejaa huko. How come nasikia hapeani pesa? Is it true hapeani? Akaambiwa huko hapeani. Watu ndio wanalete na mbuzi na ng'ombe na nini. How? Because yeye siasa yake ni ya kuhonga wa. He can't understand how that people are coming here tuongee, tupangane mambo ya Kenya yetu. We are not here to bribe anybody. This is a coalition of the willing. These are like-minded Kenyans who want a good country, who wants good governance, who wants prosperity. It's not about bribery. It's not about money. And therefore, my cousins, you are welcome. I've told mumeongea na viongozi kidogo. Mimi nataka kuambia nyinyi karibuni. I am very happy because my dream has come true. With the coming of Mount Kenya South to add to Mount Kenya East and West, we now have a huge, solid mountain that is a serious political machine and that will shake this country and that will define the politics of this country, that will be the center in the formation of the next administration. And I am very pleased that when William Ruto was trying to divide the mountain, myself and Dr. Kalonzo Musyoka are putting the mountain together. And I want to tell those who are trying to move Mount Kenya East, even if they had succeeded and they have failed, the mountain would have still remained strong because Mount Kenya South had come on board. But luckily for us, we now have East, West, and South. Sasa nataka tuanze kufanyia North hapa Isiolo. Mount Kenya North. Sasa hii mlima itakuwa hapo. And my cousins, welcome home. It's good when families meet and dialogue together. And I am a strong believer in strong families for a strong nation. I cherish family values. That is why when we decided that we start looking for our cousins across the country, I've been a very excited person. William Ruto has been crying about the cousins. I have told him there's nothing he can do. Family is family. There's nothing you can do about family. Hata yeye, he has his cousins huko Sudan. Anaweza enda watafute. Awachane na sisi. And I've told him many times, William Ruto, please keep off family matters. Wacha na mambo ya familia. And this is a great family. And this great family is going places. Tutajipanga vizuri. I want to say tumeenda hasara kubwa sana for a long time because of Mount Kenya East and West not sitting down together with Mount Kenya South. We are one people, similar language, similar characteristics, hardworking people, nice people, people who can live anywhere in the country. But we never sat down together tupange maneno yetu. I am so pleased that for the first time, this great family of the mountain is now talking the same language. And I can tell you, I have seen people abusing me about our numbers. There's nothing they can do. Politics is a game of numbers. Numbers don't lie. There's nothing you can do. To be president of Kenya, you need to be elected. For you to win, you need to have the majority. For it to be called majority, numbers must be mobilized. If the numbers for the Mount Kenya South, East and West add up, utadu? What will you do? And we are saying now, with our numbers for the whole mountain, we talk to our other cousins.
We talk to our cousins from the Western region, and I'm very happy with what our brothers are doing there, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Edwin Sifuna, Cleo Malala. We are very proud of you. And those people are moving things. The Western is shaking. Kasongo is stuck. Kabisa. Sasa our cousins ya Mulembe Nation tuko hapa mlimani. With those numbers and these numbers, wow. Tuko na our cousins hapo, eh? From the Abagusii wako pale, wamekuja. Sasa hapa Pwani, Moha ako hapa, na nimeona Aisha Jumwa alikuja juzi. Sasa hata I talked to Aisha Jumwa nikamwambia hao cousins wetu huko sasa utusaidie. Cousin movement is a serious thing. It's a very serious thing. And for the first time, kuna watu watashangaa. Watalia. Lakini vitambaa ya kupunguza machozi tuko naye. We are not bad people. Sisi we find somebody crying hata kama humpendi, ukiwa na kashifu unampanguza machozi. You've seen now what is happening in the Luo nation. You know, William Ruto, he had been overrated. Even me, I had overrated him. Actually, the guy is quite useless in matters politics. He knows nothing. He has no idea who the Luo nation is. These are hardened political maneuverers. You cannot force them to a situation. You can only persuade the Luo nation. Granted, kwa kukula vitabu, wamekula vitabu sawa sawa. These Luo guys are sharp. Na hii maneno ya samaki pia nimesikia inachanua ubongo. Is a community that has made serious change in this country. Is a community you don't push around. You just persuade them. Waongeleshe, utoke uende. So William Ruto has just realized ya kwamba hii watu ya Luo Nation sio watu ya kuuzwa wholesale. You know, he bought ODM from Junet Mohamed, Gladys Wanga, and Oburu Odinga. And he thought that he has bought the Luo Nation as well. Sasa when he heard akina Sifuna and Babu wanaenda huko, akapatiwa intelligence ya kwamba they are waiting for them in thousands. He couldn't stomach it. He was so bitter because alikuwa amenunua ODM akifikiria amenunua Wajaluo. William Ruto, you just bought a shell. Ulinunua makaratasi na viongozi wachache. But the Luo supporters ya Baba, they are solid. These are educated people. They want to listen to what you are saying. And they know lies. They know deception na wanajua ukweli. So, the way he was doing here in the mountain, siku aliona hapa tumemfukuza, alileta goons na fujo. For 2 years ametuumiza. Pitting Kikuyus against Kikuyus, pitting Merus against Merus, pitting the people of Embu against Embu. Lakini Mount Kenya South hajajaribu because nafikiri nyinyi mlimkataa zamani. I think he gave up on you. I think Mount Kenya South, even when we are there, the police are with us. In fact, I must tell you, where me and my team enjoy most is Ukambani. When we are here in the mountain, gari iko na helmet, iko na bulletproof vest, iko na rungu, iko na vitu ya kujikinga. When we are coming to Mount Kenya South, tunatembea kama watalii. I think he gave up on you a long time ago. I think that is why there is no violence in Mount Kenya South. I think he gave up. But here, he really thought that he can use violence to stop me and my team from moving around. But he did not know that we are the remnants and the descendants of the Mau Mau freedom fighters. We are not people you can stop with violence. In fact, violence makes us tick. We get more energized when we see violence, when we see blood, when we see fujo, ndio tunakuwa wakali zaidi. So he tried to stop us here for 2 years. Tukang'ang'ana mpaka ameinua mkono. Tena vijana wetu wa Kikuyu wakasema they will not fight their fellow Kikuyus.
Sasa amehamia kwa Wajaluo. Oh, ile vita ile watu wamepigwa. Hata we were analyzing with Methu, hata sisi hajapiga sisi vita kama hiyo. Ametupiga ndio, ametuumiza, lakini ile vita amepiga Wajaluo. Ai! Mpaka nikamuuliza Babu, kwani mtu anaita nyinyi kama nyoka? I have just looked at the statistic police wamenipatia kutoka Homa Bay. You know, now police have identified me as the recipient of information in Kenya. And I want to thank our police officers for their patriotism and asking me to be informing the people of Kenya. You know, previously viongozi wa upinzani, they used to be given information, they traded for money with the government. But Riggy G needs no money. Mimi sina haja. Hapa ile ng'ombe naletewa na mbuzi na nini, I'm okay. Why would I trade information nimepewa in confidence? Polisi wameniambia what happened Thursday last week. Iko gang iko hapo, gang moja. Na hiyo gang ndio inasumbua watu pale, inaitwa Hammer Boys. Inaongozwa na mtu anaitwa Abdi Sebo. Last Thursday wakakamatwa seven of them. Police were working professionally. When they got intelligence that that gang is working on to disrupt mkutano ya Linda Mwananchi, wakakamatwa. Gladys Wanga akatafuta Kasongo, akamwambia ile watu tunategemea hii weekend wamekamatwa. Then Kasongo akapigia huyu Mohamed Amin, the DCI, very notorious in covering up and subverting the rule of law. Then DCI akapigia huko, akaambiwa waachiliwe. The police were very demoralized. This is a gang that was leading the war. Huyu Raymond Omollo, the chief goon in this country, wakiwa na Murkomen, akatoa 60 million shillings akapeana. Every goon was supposed to be paid 10,000. The goons are crying, they were shortchanged, wakanyolewa sita, wakapewa nne. Hii wizi Kasongo amefundisha mpaka watu yake. Wanaiba mpaka pesa ya goons. They are even stealing from goons. And I want to tell you, Kasongo, these goons, when they turn against you, utakuja kuniambia. So they were supposed to be paid 10,000 per goon. So kukatumwa iko kikundi ya AP officers seconded to NIS 101 officers. That is a squad ambaye ilifanya abductions and killing of Gen Zs. They were joined by Nairobi Sierra, a new team imekuwa constituted. Wakaenda pale. Those are the ones who are giving the goons the backup. And the war was too much. Na watu wameumizwa sana, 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 sana. When Ruto planned that, alilala State Lodge Kisumu on Thursday. Akakutana na Omollo, Gladys Wanga na huyu Peter Kaluma. Na Peter Kaluma ni mouthpiece ya Murkomen. Hizo tweets unaona akifanya kila siku anaforwardiwa na Murkomen. Akakutana nao hapo Kisumu State Lodge, wakapanga vita. The following day akatoroka akaenda harusi Dubai. Akatoka usiku na ile private jet. He was monitoring from Dubai. At the head of it all, these are the casualties. Police wamenipatia asubuhi. One police officer has been killed. Five civilians are dead. 33 Luo men have panga cuts, they are in hospital. Eight cars were torched. Na hizi ni ya polisi. 22 civilian cars are destroyed. Three churches have been destroyed. Two hotels have been destroyed. They have left a tale of destruction. William Ruto has declared war on the Luo nation, saying he bought ODM, he paid. Now wameanza kusikiza akina Sifuna na akina Babu. According to him, Wajaluo, they are his private property because he paid money. And he is saying no fellows should go to talk to them.
Sasa hii watu ya Ruto wanamwambia jana, hiyo Oburu cannot lead his campaign because hata kutembea ni shida. Hata juzi alipewa speech asome, anasoma kidogo, anashindwa kusoma, anapatia Ruto, anamwambia ujisomee. Sasa hii watu ya Ruto wanamwambia tutoe hiyo Oburu. So wewe Oburu unapangiwa. Na when Riggy G tells you your wife is pregnant, ununue diapers. So pale the Luo nation is under siege. Violence of unknown magnitude that is unprecedented in Kenya. Na nikiambiwa vizuri na watu ya polisi, huyu Murkomen alipelekwa hapo kwa hiyo docket ya Interior wakiwa na Raymond Omolo, and they have a simple brief from the president. Unajua kuna siku Murkomen alikuja bunge akaleta list ya 104 gangs in Kenya. Those 104 gangs have all been contracted and they are being paid monthly to be on standby. Hii violence ilikuwa Homa Bay na ile imefanyika kwingine is a trial run. Murkomen has been briefed to cause chaos in Kenya, make the country ungovernable so that the IEBC can postpone the general election for 2 years and William Ruto can continue to be in office for another 2 years because ameletewa data ya kwamba there is no way he can be elected. So we are asking the international community to rein in on William Ruto. There is no way our partners, our development partners or our friends can allow instability in the Horn of Africa. The chaos being planned by Murkomen and Ruto will have a destabilizing factor in the whole region in terms of peace and stability. We are asking the American government, the British government, Germans, France, they intervened for us in the 90s, wakati ya Hempstone. They can still do it again. Because the way we are going, there will be no country. There will be anarchy. And William Ruto thinks people are foolish. If he has said 5 times there should be no goons, goons continue to cause terror, and he is the president. Everybody knows he is the one doing it. Si ni kuongea tu anaongea. Because he has said 5 times there should be no goons in this country. Murkomen, goons is a thing of the past. Inaendelea. Because he's the one who has allowed it. In fact, I'm told when we were in Nakuru, Arama, ambaye anasema ni mtu ya Jubilee, lakini ni mtu ya Kasongo, alipanga vita hapo. Because Ruto hataki mimi niongee na watu outside the mountain. Nilikuwa Narok akasirika sana, anapigia gavana kelele. Kwa nini hiyo mtu anakubaliwa kuongea na Wamasai? So pale Arama aliambiwa nisiongeleshe Wajaluo na Waluhya na Wakisii. Akatufuruga hapo. Wananchi wakazuia, tukaendelea. Alipigia Gikaria simu huyu mtu ya town, namuuliza wewe, mbona unashindwa kuvuruga hii watu? Arama ndio mwanaume kamili. According to Ruto, mwanaume kamili ni yule analeta furugo. So he's the one doing these things. And they are in cohorts with IEBC. That is why the chairman has been saying, kukiwa na fujo, there will be no elections. The IEBC chair is setting the stage. He wanted to do the same in Ol Kalou. Tukaruka. We made sure hakuna mtu naumiza mwingine. Tuka keep off. They are setting the stage to postpone the general election, and Ruto can do another. He can declare a state of emergency for 2 years. Afanye miaka 2, aibe ile kitu imebaki, aende nyumbani. Because anasema hajachukua vitu ya kutosha, hii mwaka moja ni kidogo. So nataka kuuliza my brothers from the Luo Nation, please, why does Onyango attack Ochieng? Why? Those people who are dead are Luos. People who killed them are Luos. That is what he was trying to do here in the mountain. Tukaongeleza vijana wamekataa. Juzi tumeenda pale Thika, Alice Ng'ang'a amepatia vijana pesa ya Wakikuyu watupige, wakachukua pesa wakazima simu wakatoroka. Mkutano ikaendelea. Huyu Moses Kuria akapea vijana pesa Gatundu, wakazima simu wakatoroka.
I'm asking our brothers and sisters from the Luo Nation, why do you take money from Ruto to kill your own kinsmen? Na huyu Ruto, watu yake ya jamii yake anapeleka jeshi na polisi. Jamii zingine chukueni pesa mkapige mawe. Lakini nilisema anapatia jamii yake, watu wamenitafuta Kipsigis, Tugen na Pokot. Wamesema hata sisi tumekuwa marginalized. Hii watu ya jamii yake anaweka is one sub ethnic community. Sisi wa Kipsigis we have nothing. Tugen we have nothing. Pokot we have nothing. Even he is practicing tribalism within the Kalenjin community. Sasa sisi tukifikiria ni Wakale wote amesaidia, wale wanalia. Hata mimi nataka kwenda Emurua Dikirr. Kwa Kipsigis wameniita on Friday 21st. Huyu Murkomen ametuma mjumbe, the new one, ametangaza Riggy G ataenda huko. No statement from NCIC. IG, you don't say anything. MP is threatening Riggy G, you say nothing. And the issue is, nimesema Ng'eno aliuawa. Na tunataka Murkomen atoe CCTV. Murkomen, you must tell the Kipsigis what you know about the death. Hata ukinizuia kuenda Emurua Dikirr, lazima siku moja utasema what happened. So huyo mjumbe na Murkomen ndio wanasema nisiende huko, nisiende kuongea na Wakipsigis. Lakini nitaenda. Kwanza nataka nifike kwa mamake mzazi Ng'eno. Ndio ile maneno yote ninajua kwanza nimpatie kabla sijatangaza kwa Kenya. I want to tell her how her son was killed and what I know, so that ajue. So we'll be in Emurua Dikirr. Na ukitaka kutupangia vita, wewe panga. Sisi tutakuja tu. Umetupangia miaka hii yote na tunaendelea tu. Sasa tutafanya nini? So I want to say, good people from Mount Kenya South, please, between Wiper Patriotic Front and DCP, serikali mpya itapatikana. I want to ask for a partnership between the two parties as we also engage the others. The more the merrier. Mimi nauliza DCP na Wiper kwanza tuungane. Si ndio? Alafu tuongee na wengi. Tuendelee. Pole pole, pole pole. Najua iko watu wanasema, oh, Riggy G ako na watu wengi, atavunja hii United Opposition. Let me tell you, William Ruto, if you don't know, and you must know today, the most committed man in the identification of a single presidential candidate ni huyu Rigathi Gachagua. And he is not just committed because he has a beef with you. No, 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 no. It's because he's a patriot and he wants the best for this country. It is because he is also very experienced in formations of government. I have been involved in every succession since 1992. I was in the succession that moved Kenya from single party state to multi-party democracy. I was right in the center. I was in the center of Moi succession in 2002. I was in the succession ya Kibaki in 2013. I was in the Kenyatta succession, Uhuru Kenyatta succession. It's called Kenyatta 2 in 2022. In all instances, I'm always in the winning team. I have every intention and plan to be the part of the winning team. The best way to win this election, the most definite, what I hear is called sure bet, is one single presidential one car. I'm committed. And myself and my people will make whatever sacrifices necessary to make sure we have one presidential candidate. After the identification of that candidate, If it is me, I will lead that campaign to the end. If it is not me, it's somebody else. I'll be the director of the presidential campaign. Na huyu Ruto ananijua. Si ati anijui. Anajifanya ajui lakini ananijua. We are going to work on this thing and it will succeed. And I want you people to relax. I want our people in Mount Kenya South mweke bidii. Tumeona Kasongo anashinda huko anasonga songa. Be more active. Hapa kwetu tumekubaliana na watu wangu. Tukimsikia area akitoka the following day tunakuja. Tunasafisha ile uchafu yote ameenda huko na uongo. I want to appeal in Mount Kenya South, you do the same. Don't allow this man to roam freely. Uongo yake ni mingi sana. He can cheat people, ordinary people. Ni mzuri akifika Monday, akipeana uongo Tuesday, mko huko. Mnasafisha. Na if all our contenders can do the same. Hii mtu amebaki peke yake. Hakuna mtu ya kumtetea. If Kalonzo akuwe pande ile, nikuwe pande ile, Sifuna pande ile, Wamalwa pande ile, Moha pande ile, hii mtu he'll be gasping for air. Akijaribu kuzima moto pande hii, iko pande ile. Akizima pande hii, pande hii. So please, let's work hard. Removing a sitting president is not a walk in the park. Tukubaliane. And a crafty man like the one we have. Na mtu yuko na pesa imeibiwa mingi. Na uongo. Unajua hii uongo pia ni kali kwa siasa. So please, let's work hard. But I want to say we are determined. And I want to plead for a strong partnership between Wiper and DCP. Then we still continue engaging the others and be able to work together so that we can have victory round one. And we don't want a runoff. Hiyo uchaguzi tunataka tushinde round one. Because it's the best way. And we want a margin of 6 to 7 million. Ndio hii mtu hata isiende Supreme Court. In Ol Kalou, they conceded defeat at 5:45 p.m. Kituo imefungwa saa 11, 5:45 wakasema tumekubali. Nataka kuomba hii ya presidential by saa 5 usiku on 10th, William Ruto apige simu aseme, "Jameni, munikubalie niende Sugoi na ile mali ya Kenya nimeiba nitarudisha, msinifunge." The margin must be huge and it must be so definite that hata yeye hawezi toa fujo. Luckily for us, jamii yake wameniambia hawezi toa fujo juu yake kwa sababu hakuna kitu amewafanyia. Najua 2007 aliwapanga wakatoa fujo. Saa hii wanasema hawezi toa fujo. So we are very happy. We are very happy. And police are with us. How police? 95% ni one term. So ulisikia Murkomen analia. Ati polisi nasema one term watafutwa kazi. Ati wasiite Ruto Kasongo. Wanamuita Kasongo times two. Because wamewafinya. He has ethnicized the National Police Service. Ameweka jamii yake na sio yote, ametenga Wakipsigis, ametenga Wapokot, ametenga Watugen, ameweka ile watu ya pale Uasin Gishu na ya Nandi. Ameleta goons kwa National Police Service. Police are not happy. So the police are with us. Teachers are with us. Civil servants are with us. Kila mtu wako na sisi. Pay slip holders, they are 3.5 million. Every pay slip holder has influence over a minimum of two other. 3.5 times 3 is 10.5. Weka hii ya Mount Kenya South 3.5. Weka hapa 8, nini nini, karibu 20 tukienda mbele. Hii jamaa hana bahati. Hana bahati. So good people, I just want to say thank you and thank God for the gift of family. Let's stay together as a family. Na tukipata shida tuongee kwa nyumbani kama familia. Mambo yetu isiende huko nje. Si ndio? Pata shida tuongee kama familia. Na since Dr. Kalonzo